Sela, vipi mwanangu?
Da, kama kawa vipi brother?
Unyama?
Utawala?
Jana tumekesha Msata, leo tuko hapa. Hebu tupe siri ya mafanikio kupiga back to back show.
Da bwana, hakuna siri ya mafanikio zidi ya ukubwa wetu tuliokuwa nao. Mimi naamini kwamba ukubwa unaweza ukamfanya mtu asionekane tu nyumbani, akamove kila sehemu. Yeah, ni siri ya ukubwa, niseme ukubwa. Yep.
Unakutana na ma DJ ambao tayari washakuwa mapro na zinamaanisha ni majina yao tayari, lakini wewe pia naweza nikasema una jina Chalinze na baadhi ya viunga vya Chalinze, nazungumzia nje ya Chalinze. Je, unajifunza kitu gani kupitia wale ma DJ ambao unaona kabisa da, huyu mshikaji kuna vitu natamani, yani kuna vitu navichukua kutoka kwake alafu mimi navifanyia kazi naona anaondoka. Ni kitu gani unajifunza?
Da, kwanza kabisa mimi bwana napenda kusema kwamba yani mtu alionizidi lazima nimpe heshima yake. Umeona? Yaani haijalishi mimi mkali kiasi gani, lakini mtu yoyote ambaye alionizidi mimi lazima nimpe heshima yake, na ndio maana mimi leo yani unaponiona Kadabla niko mimi kama mimi, yani ukimzungumzia Kadabla unamzungumzia Kadabla yeye kama yeye. Ila natoa heshima zangu kwa watu ambao wanizidi. Umeona? Na kitu kingine cha kuongezea, mdogo akikupa heshima sio kwamba bwana ile heshima alokupa uitumie vibaya, unajua? Unaweza kwamba mkubwa heshima alafu mkubwa akakudharau.
Kwa nini Kadabla unaringa? Maana mimi natoka na comment za watu.
Na mimi silingi brother. Mimi silingi mwanangu. Mimi silingi, na kitu ambacho watu hawakijui, mimi naishi maisha yangu. Nze hiyo unapozungumzia Kadabla kila mtu anaishi naye poa. Yep.
Niko na Shadidi Mwamba, champagne ya mbu damu. Eh bana bro, vipi?
Inakuwaje?
Mnyama?
Sawa.
Naona jana umelifanya balaa na leo pia umefanya balaa kubwa zaidi ya jana. Nini siri ya mafanikio hapa katikati? Kuna kitu gani the behind ambacho sisi hatukifahamu mzee?
Kikubwa ni mazoezi. Mimi napiga sana mazoezi, licha mazoezi ya sauti, mazoezi push up nini. Na kama ulivyosikia jina ambalo anapenda kuniita ule mtangazaji wa Chalinze FM Don King, mapafu ya mbwa, kwa sababu mimi nategemea sana mazoezi. Yaani msingi wangu mimi mazoezi, hata kama sina show lakini mazoezi mengi. Ndio maana unaona bandika bandua zinakuwa nyingi, show zinakuwa nyingi. Hata kama nikianzia Jumatano, nikianzia Alhamisi, nikianzia Ijumaa mpaka Jumamosi, mimi napiga show bandika bandua, yani kwa sababu mapafu ya mbwa wenyewe wanajua.
Mapafu ya mbwa hiyo nimechukua leo.
Nakupa sasa kodi hiyo.
Sawa. Hiyo nitai hashtag.
Mapafu ya mbwa, Shadidi Mwamba Chalinze moja.
Shadidi, leo tumeona ulikuwa na Kidensa, mmefanya balaa, mmebadilishana mawazo. Kitu gani ambacho inawezekana kwa upande wangu naweza kusema si mara ya kwanza kukutana na Kidensa, lakini inawezekana kila unapokutana naye kuna mawazo ambayo mnabadilishana. Kitu gani ambacho umekiona kwake kimebadilika ukasema yes, huyu ni yule Kidensa ambaye namtamani nimuone? Kwa sababu nyinyi wasanii kuna kitu huwaga mnatamaniana kwamba mtu fulani nataka au anafanya kitu fulani na mimi nataka nifanye kitu fulani. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye show zote ambazo nyinyi mmezifanya na show hii kuna tofauti gani?
Sasa hivi nimemwona Kidensa kwa sababu sasa hivi anarekodi sana ngoma zake. Kuna kipindi alikuwa anaimba sana nyimbo zile ambazo kama za kina Chino nini, lakini sasa hivi nimeona mabadiliko kwa sababu kuna nyimbo ambazo kaimba ambazo naona kabisa karekodi, si umenisoma na nazisikia, ambazo zingine kaziimba na kuna washabiki wengine walikuwa wanazitaka hapo azipiga ambazo hajazipiga, lakini naona kabisa kwamba kuna kitu kaongeza, kwa sababu kipindi anaanza alikuwa watu hawamjui kwa nyimbo nyingi ambazo za audio, watu wameanza kumfahamu kupitia nyimbo ambazo show live, si umenisoma. Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao wameanza kumsikia kwenye show live, ila kuna watu wengine sasa hivi ni nyimbo zake nyingi washaanza kuzimaki kwa sababu kashaanza kurekodi nyimbo yeye kama yeye, nyimbo zake kashaanza kurekodi, ndio maana anaanza kusikia watu ambazo wengine kabla hajaimba watu wanaziimba kwa sababu kashaanza kurekodi nyimbo zake. Ile kipindi kile watu wameanza kumjua kupitia show.
Silaha kubwa ya wasanii wa Morogoro wa Singeli, silaha yao kubwa ni live performance. Lakini ukanda huu wa Chalinze wasanii wengi munajitahidi sana kwenda studio na kurekodi. Nilishapata bahati ya kufanya interview na msanii mmoja, sitaki kumtaja jina, akasema yeye hana account ya TikTok, Instagram, Facebook wala YouTube hana, kwa sababu anategemea baadhi ya media zimpush kazi zake. Wewe kama wewe Shadidi Mwamba, una kitu gani cha kuambia wasanii wa Morogoro? Kwa sababu tumeona wasanii wengi, kwa mfano akina Jeti, nyimbo zina hit alafu zinachukuliwa na watu. Kwa mfano DJ Kadabla achukue nyimbo afanye remix, achukue baadhi ya wasanii aiweke pale, nyimbo.
Inaondoka, lakini ukija kufuatilia kwenye maktaba yao nyimbo zilizorekodiwa sio hiti, ila nyimbo moja tu hiti ambayo amefanya live performance iwe kwenye shughuli yoyote. Wewe una kitu gani cha kuambia wasanii wa Morogoro?
Mimi hapa cha kuambia kwamba kwa sababu unajua game ya muziki inatamba sehemu yoyote, na kama ulivyoambiwa kwamba muziki hauna mwenyewe, ndio kama unavyosikia wasanii wa Morogoro au wameanza kutoboa tu, wameanza kupiga show za mbalimbali za mikoa na mikoani kupitia show live, sio umenisoma, lakini sio nyimbo kali au video kali, ila kuna wasanii town ambao washatoboa kupitia video kali au nyimbo kali ambao wanayotoa, sio umenisoma, au mtu karekodi nyimbo yake kali ambayo imetoka kali, kama ulivyosikia nyimbo ya Pateni alivyotoa na Zuchu ile ya Afande, umesikia nyimbo alivyotoa tu na Afande tu Pateni kaja juu. Ila wenzetu wa Morogoro wao wakipiga tu show live tu ndo kama unavyoona wanakodiwa kwenye mashow hivi na hivi, nyimbo zao zinaenda, wanafanya makolabo na wasanii kama unavyoona Kidensa kafanya kolabo na Barnaba, ile na Force, yaani hivyo, kwa maana kama shows wale shows zinabeba sana. Na ndio maana kuna kipindi kama ulimsikia MCs alikuwa hataki kurekodiwa, sio umenisoma, kupitia yeye kama yeye matokeo yake, ila kuna watu wa Morogoro wamesupport kwamba wanatakiwa warekodiwa, sababu watu wengine wametokea show za live zile za kuimba live ndio watu wametokea. Kwa ina maana watu wa Morogoro kama ulivyosikia midundo ya Uswazi ndio ina support sana.
Hebu waahidi kitu pale.
Mimi kwangu mimi mashabiki zangu naomba kwanza waniombee dua sana. Mimi napenda wanavyonisupport kwa sababu natamani sana support yao yani iendelee, kwa sababu mimi hapa bila support yao mimi si chochote. Mimi nafanya kazi kupitia washabiki. Washabiki wanaponipa support, wanavyoniambia kitu hichi kikali, fanya hivi, fanya hivi, na najaribu kusikiza ushauri wao washabiki wanavyotaka. Mimi nimeandalia kwamba na vichupa viwili vikali, kwa sababu walikuwa wanatamani ajiliza, walikuwa wanatamani video ya mama kubwa kubwa, nishamaliza project zote, na walikuwa wanatamani share naye video na nishamaliza. Kwa hiyo umenisoma. Kwa hiyo yani washabiki zangu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na sitaki nitoe siri ya kambi sana, kwa sababu unajua watu tunafuatiliwa sana. Naweza nikatoa siri ya kambi mwisho wa picha majambo asiende.
Sawa. Shadidi, mama kubwa kubwa nasikia limekuponza mpaka umejaribu kuleta tafaruku ndani ya ndoa yako. Ina ukweli asilimia ngapi hili jambo?
Mimi hapa kusema ukweli, ile ni idea tu niliimba, kwa sababu mimi napenda kuimba kitu ambacho kipo. Hata kama ukiimba, hata kama kesho na kesho kitu ambacho kipo.
Unapenda kuimba Oya, amesema hivi anapenda kuimba kitu ambacho kipo kwa sababu alichokiimba kina uhalisia katika maisha yake. Anapenda mama kubwa kubwa. Yaani hapo ndio nimechukua mimi nimeweka kichwani. Bana, mimi naitwa Zonge, tembelea katika peji zetu za Instagram, Facebook na TikTok, YouTube kwenye channel yetu. Bonyeza subscribe, usisahau kubonyeza notification, kile kialama cha kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Eti mama kamchunguza mume wake, kamfumania na kumwacha wezi, anajiliza kamchunguza